Hivi ndivyo ubize unavyopunguza au kuondoa stress kabisa. Ubize ndivyo au ubize namna unavyoweza kupunguza stress. Kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Injili ambayo imenifanya niweze kujifunza. Kwanza kabisa nipatikane kwenye maeneo matatu, kama sipo yani kanisani, kazini, ibadani. Kazi, ibada, maombi. Kazi, ibada, maombi. Kazi, ibada, maombi. Kwa hiyo eneo lote ambalo unapatikana tafuta niwe nazalisha kimoja kati ya hivyo. Kama siingizi pesa, basi niwe ni kwenye eneo ambalo najua ni pengine nahubiri ni Injili, lakini pia unavyoenda kuhubiri ujue kwamba ukitoka kuhubiri utakula nini. Kabla ya kwenda kuhubiri unajua kwamba kuna kazi yote ya mikono ambayo umefanya baada ya hapo, kwa sababu mabinti wengi wamepotelea hapo. Unakuta anaenda kanisani kweli, anasali ndio, anaomba ndio, lakini baada ya kuomba hana chochote, hana kiatu kimeisha, nguo imeisha. Anakutana na mtu anamwambia Roho amenituma, Mungu ameniambia, Roho wa Mungu amesema nikupe hela hii, nichangie hivi. Unakuta yule binti anamshukuru Mungu kwa hicho kitu, kumbe hicho kitu yule mtu hajaomba kwa Mungu amfunulie, Mungu amuonyeshe, ila amekuona una shida, kiatu kimeisha, na uone dalili za kwamba una chochote cha hela yote ya kununulia kiatu. Kwa hiyo kwa sababu yule mtu alikuwa hana ubizi wa kufanya kazi, alikuwa hana chochote mfukoni, basi anajua ni Mungu kweli amemtuma, na cha mwanaume akiliwi bure. Binti jua cha mwanaume akiliwi bure, hiyo jua tu cha mwanaume akiliwi bure. Kwa hiyo mimi ubizi nimeuona kwa namna hiyo, ubizi wa kuwa bizi sana na Mungu, bizi na ibada, bizi na kazi. Yaani hayo tu, bize na Injili, bize na Mungu, bize na Injili, bize na maombi, bize na kazi. Na unavyoingia kwenye maombi, usiingie sasa kuomba kukemea mapepo. Kwa jina Yesu nakemea pepo la tamaa, kwa jina Yesu nakemea magonjwa. Hapana, kwa sababu mawazo mengi mabaya yanayokuja kwenye fahamu zetu yanakuwa ni mawazo ambayo hayajatoka mbali, kwa sababu ya makundi tunayokuwa nayo, marafiki tunaokuwa nayo, picha tunazoziangalia. Unakuta yale marafiki, ule utantano unaokuwa nao na marafiki, basi hivyo ndio unakuta vinakuja vinakuchafua kwenye ufahamu wako na kujiona kwamba mimi siwezi. Kwa hiyo mimi nimeuona ubize unavyoweza kusaidia, ubize unavyoweza kusaidia, sio tena kuombea tamaa iondoke au kuombea hisia ziondoke, hisia za zinaa juu ya mtu wa jinsia nyingine, hapana, ila wewe mwenyewe kuwa makini kwamba mazingira haya na haya sitapatikana, na ninavyoenda kwenye maombi ndio msaada wa Mungu. Ni kweli sio dhambi kuombea Mungu akusaidie, akupe neema ya kuvuka na kuweza, lakini bado kuna mazingira fulani ya utata ambayo wewe mwenyewe unatakiwa uyaweke mbali kabisa, kwa sababu ya kujua ni mazingira ambayo hayaingizi chochote kwenye upande wa fedha. Lakini hata kama inaingiza fedha, roho yako ni ya thamani sana kuliko fedha. Roho yako ni ya thamani kuliko fedha. Kwa hiyo ni bora umpate Mungu, ni bora umpate Mungu. Itakufaidia nini? Upate ulimwengu wote, upate pesa nyingi, upate magari mengi, majumba mengi, lakini umkose Mungu. Ni bora ubaki na Mungu na sifa zako ziendelee kuwa nzuri, na mtu yeyote aweze kujifunza chochote kwa ajili ya Mungu uliye.